Kutumia dawa.
Ndio nasema hizi hatari, tuanze tutumie dawa, tusio watoro, na tunaomba tutumie kwa usahihi.
Mm.
Unaona hizi dawa ni mzuri, zinatusaidia.
Mm. Mm.
Tujitahidi tule, tujitahidi tuache mawazo sana.
Mm.
Unaona, unaona tutaboreka, tutakuwa viko vizuri tu, unaona utapendeza we jinsia ya kike, sijui we mama yangu, we dada yangu, unaona, we kaka yangu, we baba yangu, we mdogo wangu.
Mm. Mhm. Mm. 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 Mm.
Tukitumia unakuta tu unakuwa vizuri tu, yaani huwezi amini. Hata watu wanakunyoshea vidole wanabaki wanasema yule we muongo, we muongo.
Yeah. Yeah.
Unaona yaani usije ukavaa wewe na wewe ambao utumii unapima bado uko vizuri, usije ukavaa kiatu nilichovaa mimi usivae wewe.
Mhm. Yeah. Yeah.
Kama nakumbuka niliwaambia kwenye Radio Free usikivae.
Rudia sasa, sio watu wote wamesikiza hiyo radio.
Nakwambia kwa wale waliosikiliza, ndo narudia tena,
Wewe rudia tena upya hapa, sababu kuna watu wapya hapa. Huko ulisemaje?
nasemaje?
Mm.
Wale wote mnanitazama na wale wote ambao mlinisikiliza kwenye Radio Free wote, naomba hicho kiatu nilichovaa mimi usikivae, hakikutoshi usikivae.
Mm. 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 Mm.
Yaani namaanisha kana kwamba yale matendo yangu yale ya nyuma usiyafanye, usijione tu wewe eti na wewe tu unabadilisha eti mara mwanamke huyu mara mwanamke, watu wanasema yule pale yule pale, na wewe mwanamke unaona mara mwanaume huyu, mara umeletwa na bajaji, mara boda boda, mara taxi, mara sijui VX, mara hivi.
Mm. Mm.
Acha, unaona, acha. Kwa hiyo ndio maana nikasema usivae ukajione tu unatembea unatembea sijui ile kinani kisera sera ile kisharobaro, tuache.
Mm.
Unaona, itakukosti ndugu yangu. Kama mimi hapa inanikosti mimi hapa sasa, ndo tunaendelea.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi hapa hali yangu ikawa mbaya, sio mimi niko ndani, nimeamka, nilikuwa nikienda hivi hata chooni nilikuwa nimebanwa na mkojo, nimeteremshuka hivi ile nimekojoa, nimemaliza kukojoa, hali yangu ikawa mbaya, nikakaa humo humo ndani.
Yeah. Uh-huh. Yeah. Yeah. Yeah.
Ndugu yangu akaja kuingia kwa ndani akaona na wewe mzazi mwenzangu, akaona hata
Mm. Mm.
wakaleta bajaji, wakaambia twende hospitali. Nikamwambia mimi, nikamwambia nyinyi msiwaze, yani mimi hapa ni dakika ngapi tu itakuwa vizuri.
Yeah.
Wakaambia nikakataa. Wewe wakaita huko majirani, si nilibeba mpera mpera, mimi nilikuwa sitaki kweli.
Yeah. Okay.
Unajua mtu unakufa huko unajiona, ndugu mtangazaji, mimi nilikuwa sitaki, nikawekwa kwenye bajaji nikakimbizwa mpaka hospitalini.
Mm. Mm. Mhm.
Kupelekwa pale nikapewa kitanda.
Yeah.
Nikamwambia mimi nimepona, sitaki bwana. Kupewa mara nikashangaa drip.
Mm.
Kumbe niko pale, kumbe pale nilipokuwa napelekwa, kumbe wangeniacha, kumbe ningefia nyumbani.
Mm. Okay.
Kumbe kulala tu pale, kumbe ile hali yangu ikabadilika pale pale ikawa mbaya.
Mm, angalia huko.
Ikawa yaani ile hali yangu ikaja ikawa mbaya.
Mm.
Mbaya, niko pale hospitali nikapigwa drip. Unaona nilichoka, yani nikawa nimechoka.
Mm.
Unaona hapa hivi.
Yeah.
Hapa hivi ndio napagusa hapa.
Mm.
Na sasa hapa wewe jifikiri hapa patakuwaje hapa. Unaona hapa ndio napagusa hivi.
Mm. Uliisha.
Hivi ilisha.
Mm.
Ngozi yangu yote iliharibika kama mtu aliyofia majini. Unaona watu wale watu walioona watu waliofia majini watakuwa wanajua walivyoona, ndio iliharibika.
Mm. Yeah. Yeah.
Nilikuwa kembamba miguu ukiona huku kembamba kama watu wa kabila fulani hivi, siwezi kupataja mkoa fulani hivi, vimkuu vyembamba.
Mm. Yeah. Mm. Okay.
Unaona
Mhm.
nilichoka.
Yeah.
Sasa kule watu Magomeni walikuwa wanasema hey, cheki yule mtu hey, kalazwa yule anakufa.
Yeah.
Watu walikuwa wanakuja, nilikuja hospitali walikuja kuniona hali yangu mbaya, nalishwa chakula, nalishwa.
Yeah. Mhm.
Walikuwa wananiona, wanasikia tu, walikuwa wanasema yule wala yule sio yule akupambazuki, yule anakufa sio leo wala kesho, yule anaondoka yule.
Anaondoka yule. Mm.
Mpaka ndugu yangu kutoka huko Arusha ndo akaja kule akaagiziwa kuja kunichukua.
Yeah. Mhm.
Mamangu huko kilio analia lia lia na wewe.
Mm.
Nikachukuliwa nikatolewa Mwananyamala, kwamba wenyewe walivyonichukua walijua huyu, na kweli walivyoniona naye akapiga simu akasema kweli huyu alivyo.
Mm.
Mama hali yake mbaya, yuko dini hali mbaya, anapigwa hapa kila kitu, hali yake mbaya, hajiwezi.
Mm. Mm. Aha. Yeah.
Unaona mama analia, wakasema wakatoa, baba akatoa maamuzi yenyewe mumlete huku, kama kufia niende ikafie kule, kwa maana si unajua ukifa kule gharama kubwa sana, nasikia kusafirisha maiti ni gharama kubwa.
Mhm. Mm. Yeah, yeah, yeah. Mm.
Wakanichukua nikafie Arusha.
Mhm.
Ndio mimi nikachukuliwa nikakaa nyumbani, Nikaenda sasa, siku hiyo naenda Ubungo, tunaenda tumeshuka kwa dada kuvuka barabara, nataka naanza kuvuka hivi, choo kikanitoka tena pale pale, wa!
Mm. Mm.
Nikaenda tu kule chooni nikaoga tena nini, ile suruali ikatupwa, suruali jinsi mpya imejaa hivi nani, nikapewa tu na boxer, tukaanza.
Okay. Mm. Mm.
Nilikuwa niko kwenye gari sasa, nimewekwa kwenye dirisha, tumekaa, vyote vinanitoka hapo hapo, siri nini wala nini, mpaka tulivyofika pale kituoni ndio ikachukuliwa taxi, nikachukuliwa nikaenda nikaoshwa, nilikuwa mtu wa ndani, mtu wa kujisaidia, nilikuwa najisaidia choo ndani kwa ndani, yani choo ndani kwa ndani, nilipewa ndoo, nilikuwa nimekaa ndo choo najisaidia hapo hapo nini,
Mm. Okay. Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Ndo. Okay. Mm.
unaona.
Mhm.
Ikaja, ila namshukuru Mwenyezi Mungu kwenye kula hapa, nilikuwa nakula tu napeleka, napewa majuisi sio majuisi haya ma special, napewa vya kuongeza, napelekwa hospitali, narudishwa, naenda napimwa, anasema bado, hebu endelea kumpilisha.
Mm. Okay. Yeah. Mm.
Napewa nani uji lishe, nilikuwa nakula mara 4 mpaka 5.
Yeah. Ah.
Asubuhi asubuhi nakunywa maziwa tupu, baadaye saa 4 huko saa 3 na nakunywa chai,
Mm. Mm.
unaona.
Mhm.
Saa 5 nakunywa uji,
Mm. Mm.
mchana ndo nakula chakula, jioni tena nakunywa uji, unaona, lishe kila siku.
Okay. Mm. Mm.
Kweli ndo kidogo kimulimuli kikaanza kuja, ndo nikaenda kupelekwa, wakakuta CD4 iko 280, na wakati huo nilikuwa na CD4 iko 4.
Yeah. Okay. Kipindi cha mwanzo ulivyoanza kuugua.
Ndivyo nilivyokuwa nimelazwa, CD4 iko 4 mpaka napelekwa ziko 4.
CD4 ikiwa zero inakuwaje? Yao ifikiage zero
Zero si ndo zero hapo. Yaani ukipona unamshukuru Mwenyezi Mungu.
au ndo unakuwa umekufa? Mm. Aha.
Unaona? Yaani unaona hiyo ni mtu ambaye yuko kwenye ukimwi.
CD4 ni nini kwanza?
CD4 unaona kila mtu tunayo, hata wewe unayo.
Yaani kwa lugha rahisi.
Lugha rahisi mimi kuelezea, sijui nitaelezaje.
Mm.
CD4 wanasema sijui ni damu, sijui ni nini. Nani hapo kweli watazamaji wenyewe ndio unaona watakutumia watajua.
Mtaalamu ambaye unajua maana ya CD4 tuelezee hapo katika comment chini. Ehe. Baada ya kuwa umerudishwa hospitali umekutwa na 280.
Unaona? Alafu nani virusi vya ukimwi ilikuwa ipo zaidi ya milioni 1.
Mm. Virusi. Yaani wale wadudu. Mm.
Sasa hawa watazamaji wanaosikiliza, wanayejua wataalamu wenyewe watajua, kumbe alikuwa na ukimwi kabisa, yani ni ukimwi.
Eh. Eh.
Unaona?
Mhm.
Mtu ambaye alikuwa anapelekwa narudishwa, na wanachukua bodaboda napelekwa narudishwa.
Yeah.
Ndio nikaanza kutumia sasa dawa.
Mhm.
Nimetumia ARV
Mm.
mara 3 kwa siku.
Kwa siku.
Kipindi cha ARV naona kidole hiki hapa.
Eh.
Wakati natumia hapa, je, wewe utameza? Unakunywa mpaka unapiga hivi.
Inakuwa kubwa.
Unakunywa maji
Au utafune au itafuniki.
Unameza, wameza.
Au utafuniki.
Itafuniki.
Mm.
Waimeza tui.
Mm.
Unaona, ndio nimeanza hivyo, nimeanza mpaka ilifikia hatua ilikuwa zinanishinda wakati mwingine hata simezi.
Mm. Mm.
Unaona?
Mhm.
Kumbe tena nilikuwa najitafutia. Mpaka nilikuwa naambiwa wewe ikifika muda nakaa tu hapa, baba yuko hapa, ndio nachukua na meza.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Sababu kule ilikuwa wakati mwingine hata simezi ikagundulika.
Okay.
Unaona, bila kunisimamia ile kwa nguvu, ndio ningekuwa nimekufa kwa uzembe wangu mwenyewe.
Mm. Mm. Mhm.
Kweli imeenda imeenda imeenda,
Mm.
nikajikuta ndani ya miaka 3 4.
Mhm.
Hasa nianza kutumia ARV mwaka 2014.
Mm. Eh. 2014 ndio ulianza kutumia. Aha.
16,
Mm.
17,
Mm.
18.
Yeah.
17 nikaanza tena, nikaja kwenye viwili, maendeleo yangu yalipoanza kuvizuri vizuri, ila nilikuwa natembea na yumba yumba hivyo hivyo.
Mm.
Wakati natembea ukiniona unasema yule kalewa.
Yeah.
Watu wako wanasema huyu analewa si asubuhi wala jioni, ni mtu wa kulewa tu kulewa tu.
Okay.
Kumbe nilikuwa nasema mimi naenda tu mwenyewe, naenda hivyo hivyo kliniki, nachukua dawa yangu kila mwezi narudi.
Mm. Mm.
Unaona?
Mhm. Mhm.
Imeenda, nilikuwa naambia jamii si mnibadilishie hata sasa hivi niende moja.
Yeah.
Wanasema wanakataa. 2019 nilivyoenda Dar, sasa kidogo natembea nini ndio Dar kule ndio nienda kubadilisha, nikamwambia daktari Nimeshachoka, nilikuwa natumia tatu mbili, bado tu niko kwenye mbili tu, naomba ukiona kuna tofauti urudi haraka.
Mm. Mm. Yeah.
Nikaanza ile moja.
Mm.
Ile moja nikaenda nayo vizuri tu, unaona.
Okay.
Nikamwomba Mwenyezi Mungu, naomba ndugu zangu, ile dawa tunapotumia, hebu mtanguze Mwenyezi Mungu, ibariki kwanza, tumia.
Mm. Mm.
Maana ile dawa kama mimi nilivyokuwa natumia mwanzo nilikuwa siiombi, unapata misukosuko.
Mm.
Wote wanaetumia mnajua.
Mm. Mm.
Maana zile dawa unakuta wewe unawaza kuua. Unaona?
Unawaza?
Kuua, unakuta wewe unawaza kuua. Shetani si ndo anakuingia mule kwa yale madawa. Unajua yale madawa sio yana mizimu mule, sio wameshaingia maagano.
Mm. Mm.
Unakuta kwa mfano kama kuna kipindi hicho mimi ninavyotumia, huyo mama alikuwa anatumia, unaambiwa kwenye gari miaka ya nyuma huko, kwenye basi alikuwa na mtoto, si vipi tu alisikia tu akachukua tu mtoto akaona haraka akamtupa huko chui ndani ya basi.
Yeah. Mm. Yeah. Mm. Nje akamtupa nje.
Akamtupa, gari iko mbio.
Yeah.
Kumbe kuja kukamatwa nini, kuja kuna nini kucheki, kumbe ni nini? Ni hizi dawa.
Okay.
Na hizi dawa ukiona ukifuatilia unakuta wengi waliojiua ni hizi hizi dawa.
Mm. Okay.
Hizi dawa zinakupa ujasiri kuoa, kuchukua kisu kujichoma hivi, uone hatari.
Mm.
Kwenda kujitundika au kukoroga sumu uone hatari.
Mm.
Sasa unaposema hivyo, ukiacha kushuhudia watu wa huko pembeni, mimi mwenyewe
Mhm. Yeah. Mm.
nimenusurika kufa zaidi ya mara hizi mara 4.
Mara nne. Mm.
Unaona?
Mhm.
Naanza.
Mhm.
Ngoja nisimulie hapo.
Mm.
Zaidi ya mara 4 kwa nini?
Yeah.
Kutokana
Mhm.
mimi hapa nilipokuwa ni kwanza nyumbani, nikawa nimepanga kwangu kutokana na changamoto mbalimbali.
Yeah. Mm. Yeah.
Siwezi kusimulia changamoto za kifamilia. Unajua katika familia kuna changamoto, maisha duni, changamoto hapa, unakuta familia unako kutoelewana na una mtoto hapo.
Yeah. Mm. Mm.
Sasa mtu unaogopa, unaona baba na mtoto wote wanalewa nyumbani kwao.
Mm.
Maisha ndio hayo, unaona?
Mhm.
Mimi nikajitahidi nikaamua kupangisha chumba.
Mm.
Unaona? Naomba mnisamee, kupangisha chumba nilipanga kwa namna hivi.
Mm.
Kuna baba mmoja huyo mzee, kama bado yuko hai, naomba unisamee mzee wangu.
Mm. Mm. Mm.
Nilikutana naye maeneo ya Kaloleni, mzee kakaa hivi nani Arusha, amekaa sehemu hivi, amekaa, nikamfuata nikamwambia mzee, nikamsalimia shikamoo marhaba.
Aha. Kaloleni ya mkoa gani? Mhm. Mm. Mm.
Habari hapa mzuri. Nikamwambia mzee, mbona umekaa hapa maeneo haya vipi? Akisema oh, kuna mtu sijui nimekuja kukaa hapa. Nikamwambia hivi makorokoro nini? Alikuwa na makorokoro tu vingi vingi, na hii simu hivi umetoa wapi?
Mm. Mm.
Nikamwambia huenda utakuwa umeiba. Akasema hamna. Nikamwambia hii simu kisimati, unaona?
Mm. Mm.
2010 na ngapi na sita hiyo.
Aha.
Ya 2017.
Yeah.
Nikamwambia mzee, wewe utakuwa hivi umeiba. Hebu alisema taja namba yako. Ata namba ajui.
Mm.
Toa password, so password ajui. Nikamwambia wewe simu ya kwako kwa nini hujui password yako? Kwa nini namba hujui?
Mm.
Unaona? Nikamwambia wewe unaona wewe nani? Nikatoka hivi.
Mm.
Nikamwambia twende kituoni. Tukaenda tukafika kule babari, nikamwambia hebu rudi kachukue na vitu vyako twende.
Mm.
Twende kituoni. Kituo kiko kama pale.
Yeah.
Ile aliporudi kweli Mungu wangu, nilikimbia na ile simu, ile smartphone.
Mm. Mm.
Nilikimbia nayo ikakatiza huko huyo, nikaenda.
Yeah.
Nikakaa naye nikawa naushiaushia, nikaja nikaiuza.
Okay.
Ili nipate nini hela nichukue chumba.
Mm.
Nikachukua chumba nikawa nalala chini, nikaona unaona?
Mhm.
Naomba unisamee, naomba msamaha.
Mm.
Nilimuomba Mwenyezi Mungu nikawa naomba unisamee mzee wangu.
Mhm.
Hiyo sijui na wewe ulipataje, kama hata na wewe uliiba, sio ulipataje, lakini na mimi nikaja nikakuibia, nikakutapeli, nikakimbia nayo.
Okay.
Naomba unisamee.
Mm.
Ndio ile hela nilipoiuza ndio nikachukua chumba.
Kabla ya hapo ulikuwa unakaa nyumbani Arusha kwa wazazi?
Si ndio niko kwa wazazi Arusha, afu watu walikuwa wananicheka wanasema cheki jitu zima wadogo zako wako huko huko wamepanga, mimi ndio niko pale, mimi na mtoto wangu.
Okay, sawa sawa.
Kweli unajua ilikuwa inauma, na ukogwa wananiona nikija pale, enzi hizo nakuja pale na hela, siongee na mtu, sina salamu.
Yeah. Mm. Mm.
Watu sasa, vipi habari? Basi yani mimi saribiti yangu.
Yeah.
Basi eti kutoa eti sauti yangu hii au kukaa hivi.
Mm. Yeah.
Sema kweli kwa sina hiyo tabia.
Okay.
Unaona?
Aha.
Sasa nilikuwa nachekwa nini, ndo nikaona ngoja nipange chumba hata kama nalala chini ni kwangu.
Mm. Yeah.
Nikaanza kupanga chumba cha 20,000, chumba cha udongo.
Yeah.
Unaona?
Mhm.
Nikapata kigodoro kilichochoka choka, nikawa najiegesha. Unajua kwako unakuta kidogo na uhuru.
Mm.
Unaona, naenda kula nyumbani na nalala pale.
Yeah.
Nikipata changu na nani. Naenda huko naomba omba, natembea na kadi, naambia jameni mimi moja na mbili. Naomba kwanza nianza kutafuta kazi.
Mm.
Vibarua vibarua natafuta sipati.
Mm.
Wengine wananiona, wengine wanaona mimi mlevi.
Mhm.
Wengine ukienda wanakuona kwamba eti mimi ni shushushu.
Mm.
Unajua nilikuwa mnene zaidi hapa.
Ah, ulikuwa bonge?
Nilikuwa bonge zaidi hapo na kitambi.
Mm.
Alafu unaenda kuomba vibarua. Hivi kweli hata kama ni wewe kwako utanikubalia?
Okay.
Unaona eh.
Mhm. Kwa kipindi hiko una hela au ni nini?
Ah, si ya juzi nani ya miaka hii ya juzi.
Kwa hiyo kilichokufanya unenepe ni nini?
Kilichonifanya ninenepe ilikuwa ni dawa.
Mm. Dawa zinanenepesha?
Ukijikubali lakini.
Eh.
Eh.
Ukiwa huna mawazo, yani umetulia.
Ah, unajua unajikubalije?
Eh.
Jambo la kwanza, jikubali. Pili, usijinyanyapae.
Mm.
Tatu, meza dawa kwa usahihi.
Mm.
Nne, kula vizuri, shiba na kula kwa usahihi kama nilivyoeleza mwanzoni.
Mm. Mm. Yeah.
Unaona?
Mhm.
Tano, acha ngono zembe.
Ngono zembe ni kushiriki sana au nini?
Si mara una Latifa, mara Jeni, mara sijui nani, Jeni naye mara ana Andrew, mara Adolfu, mara Robert.
Mm.
Unaona ngono zembe.
Hapo kinachotakiwa ni usifanye ngono au usifanye ngono zembe, yaani usichanganye changanye watu, uwe na mmoja.
Huo na mmoja.
Ah, kwa kumbe ukifanya sana hata kwa mmoja haina athari au ina athari?
Haina athari. Haina athari.
Eh?
Kwa mmoja haina athari kutoka
Haina athari. Kwa hiyo kinachozungumzwa hapa ni usipate maambukizi mengine, au
usipate maambukizi mapya.
ukipata maambukizi mapya na yenyewe kuna athari.
Ni athari.
Yaani mtu kwa mfano wewe tayari wewe unayo maambukizi, ukikutana kimwili na mwanamke akakupa, kinaingia kitu kingine kipya.
Ambao anayo. Naingia ine sasa ile wa kwake unaweza kukuta wale wadudu ni wakali kushinda wa kwangu, ndo akaja tena
Mm. Eh. Kwani wakija wanakuja na ukali huo, au wakija kwako sasa na wenyewe wanaanza kukua taratibu ndio mpaka waje wakue hivyo, au wanaingia na ule ule ukali?
hamna, nao wanakuja kwa ukali na wenyewe wanapozaliana huko wanakuwa ni wakali, wananishambulia.
Ah.
Nimepata maambukizi mapya tena.
Mm.
Unaona?
Yeah.
Ehe. Kwa hiyo pale
Mm.
unapofanya vile ngono nzembe, unakuja ukijikubali, unakuta tu unakuwa vizuri, unapokula unakuta unakuwa tafu mnene.
Mm. Mm. Mm.
Nenda pale, nenda sehemu, nenda kliniki kote, nenda pale nani Mawenzi, angalia utaamini.
Mm. Mm. Mm.
Nenda, naomba nisizitaje.
Mm.
Nenda tu kliniki zile, wale wanaojua wenyewe wanaenda wanaona sio wanaume ma HB maani ma handsome boy. Angalia wanawake sasa, jinsia ya kike, unakataa, unasema unakataa, huwezi amini. Watu wanaingia pale na usafiri sehemu zingine, watu wanaingia na usafiri, madada, mamama, huwezi amini.
Mm. Mm.
Hata hapa hapa Mwanza, nenda tu nani, nenda huko Bugando.
Mm.
Nilienda pale nani hospitali moja kwenda kutoa semina kuwashauri, inaitwa sijui inaitwa hospitali gani, kuna hospitali fulani hivi navuma vuma.
Mm. Mm.
Unaona, walinialika nikawatoa ushauri, kuhamasisha, wakasema wewe ndio ile Robert, kuanzia dokta mpaka wauguzi walikuwa wananijua, wewe ndio Robert, hiyo sauti tu yenyewe sauti, unaona.
Mm. Mm.
Lakini wakuta watu wa mule, hadi sikuamini, unaona, sikuamini.
Yeah. Watu fulani huwezi kuwadhania kwa kumwangalia mwili.
Watu ambao watu wako vizuri.
Kwa hiyo unataka kuniambia ina maana mtu ambaye atatumia zile dawa kwa usahihi ana possibility ya kupata mwili.
Una nani mwili ikikukubali, ikikupenda, unaenda tu unakuwa vizuri tu, unakuwa ni ndio maana nakwambia unakuwa vizuri.
Mwili unaupata. Mm. Yeah. Yeah.
Unakuwa uko vizuri tu, uko nomo kwa ujumla.
Ah, kwa hiyo sasa watu tuanze pia kuwa na mashaka na watu wenye mavitambi fulani hivi.
Wenye vitambi, wenye na wakina dada wenye shepu wazuri.
Wadada. Wana mashepu wamejaa vizuri, wanawaka fulani hivi.
Unasema namba 8, sijui 6, si modo.
Mm.
Jadhari, unamwona mtu mwanaume sura hiyo unasema HB siensa.
Mm. Alafu nikukumbushe kitu, sawa? Siku hizi nasikiaga mpaka kuna vipimo. Umeelewa? Mpaka kuna vipimo. Yaani hii ni kwa wavulana na wasichana, wanaume kwa wanawake, wababa kwa wamama. Kuwa na utaratibu wa kufanya nini kabla hujashiriki na mwenzio. Unajua siku hizi sijui kwa nini. Unajua zamani watu walikuwa wanaogopa sana ukimwi.
Sana.
Nafikiri kwa sababu sijui dawa zilikuwa zipo, watu wanavyoonekana zile mapicha picha wamekonda nini, watu walikuwa wanaogopa sana.
Ndio maana kwa kunyanyapaliwa sana.
Yaani siku hizi ile yaani watu wanachukulia kawaida kawaida fulani hivi, umeelewa? Lakini kumbe siku hizi ndo kuna maambukizi mengi kuliko kipindi cha nyuma, kwa sababu waathirika ni wengi na huwajui katika jamii, na hata mwathirika mwenyewe ni ngumu sana kukwambia. Anakuja tu anafanya na wewe, ikitokea mmepata, baadaye huko utajijua mwenyewe. Kwa hiyo ukiamua wewe jibadilishia utaratibu, kuwa mtu fulani hivi strong, wewe mdada, umeelewa? Unapokutana na mwanaume fulani hivi ambaye unataka kuingia, wasichana ndo wadhaifu sana, unajua wanawake, kwa sababu hata anapoenda kushiriki na mwanaume hata wawazi hayo mambo, yani sijui kumkumbusha sijui nini nini, ehe, umekukinga nini hizo, umeelewa?
Aongei kwamba kondomu, hataji kondomu. Unaona? Twende tukapime, wala hana muda huo.
Yani hamna hayo mambo. Sikiliza, siku hizi waga kuna vipimo hadi vya kutembea navyo, sijui viko.
Unatembea navyo.
Wewe mwanamke kama unajipenda, chukua hivyo vipimo, kuwa navyo, tembea navyo.
Mara nyingi vinauzwa pharmacy. Inaweza ikawa sehemu tofauti, lakini kule Arusha unakuta ni shilingi 5,000.
Viko kila nchi, kila mikoa vipo,
Unatembea hapo Kwa bei unaweza ukakuta huko mikoa mingi, sehemu nyingine bei ni chini au ikawa juu.
lakini haiwezi kuzidi, haiwezi kuzidi.
Unaweza ukasema haiwezi kuzidi, inaweza ikawa chini au iko juu. Lakini mimi najua kwa
Hata ikizidi pia haiwezi kuwa kubwa sana.
lakini si ni kinga, si unajihadhari.
Kwa hiyo sasa hiyo kuna muhimu sana. Acha mazoea ya kumuona mtu fulani alafu na huyu it's okay, huyu yuko sawa, mbona haonyeshi kama ana nani. Hiyo ni mbaya ambayo itakuharibia kabisa na utakatisha ndoto katika maisha yako. Hivyo ni vitu rahisi sana. Mwanamke kuwa strong, usikutane na mwanaume alafu akaanza kukwambia sijui nini nini nini, twende zile na wewe. Hata tena wanawake wengi hata hawawazagi hata kuuliza, na unakuta hata akiuliza mwanaume akimjibu fulani hivi, unakuta naye hana wasiwasi ile, anamjibu tu short short ile, unakuta naye anakubali, anashiriki bila kupata hiyo nani. Ni hatari zaidi kwa sababu ukishapata mzunguko wake ni mkubwa, watapata watu wengine, lakini hasa ni wewe utaanza kuingia katika historia kubwa katika maisha yako ambayo hautakuja kuisahau. Hapo sasa kuna kitu cha kuzingatia pia, umeelewa? Vipimo hivyo vipo, bei rahisi kabisa. Weka huo utaratibu wa kuwa unajipima, na hata we mvulana pia, kama we mwanaume pia, kama una wanawake pia, sababu huwezi kujua nani anao. Kwa hiyo wewe kipimo unaweza ukatembea nacho, kuwa nacho, umeelewa? Kutana na mtu wako, umekuwa naye bana, mwambie bana, vipi, uko salama kweli? Kuna uhakika? Mimi niko salama, sababu kila mmoja anasemaga yuko salama. Hem, tucheki hapa kipimo kile. Unafikiri ukishanunua wana namna ya kukupa kwa ajili ya kucheki. Nunua hiyo, alafu mcheki hapo, kila kitu kitakuwa clear, sababu majibu si majibu yake nafikiri atakuwa ni hapo hapo. Kwa kuna umuhimu wa kufanya hivyo kwa sababu ni rahisi na ni muhimu sana kwa ajili ya kwako wewe, lakini muhimu pia kwa ajili ya kupunguza maambukizi kuenea. Unaona?
Unajua ndugu mtangazaji, mpaka zipo kuna simu, naona hii simu naye zipo ambazo zina application, unapiga hivi, unaangalia, unaona positive au negative. Nishaiona.
Zipo eh? Ni application hizo sasa.
Nishaiona.
Application.
Unaingia unanani hivyo, unaangalia, inaonyesha. Ukishatoa hivi, unakaa kama dakika kadhaa hivi inaonyesha.
Sawa.
Sasa unaona?
Nikukumbushe kitu pia kwa wewe ambaye unajua umeathirika, alafu una tabia ya kuambukiza wengine, yaani unaingia kwenye mahusiano na mtu au unaenda tu kushiriki naye alafu hutaki kumwambia kama wewe upo katika hali hiyo, alafu na hutaki kutumia kinga, unafanya kitu kibaya. Na mimi nakwambia hapa, unachokifanya kama umeupata wewe, pengine ni makusudi au bahati mbaya, lakini mimi naamini ilikuwa bahati mbaya na Mungu ni mkuu, ashakusamehe.
Acha.
Lakini kama unaendelea kufanya hicho kitendo, kuambukiza, unazidi kujitengenezea vitu mazingira mabaya kwenye mwili wako, lakini hata kwa Mungu, hasa kwa Mungu, kwa sababu duniani si tunapita bana, alafu duniani maisha yetu ni mafupi sana, mwisho tunakwenda kwa Mungu.
Amina. Mazingira yale hapo nani?
Sasa kama ulikuwa hujui au ulikuwa unachukulia poa, mimi nakukumbusha hapa na hapo, hapo Mungu yupo ananiangalia mimi ninavyoongea na nakuangalia na wewe unavyonitazama. Nazungumza na wewe ambaye umeathirika. Kuanzia leo ukitoka hapa ukienda kutembea na mtu huku ukijijua umeathirika, alafu ukaenda ukafanya makusudi kumwambukiza, Mungu hata kusamehe, kwa sababu tumeshaongea hapa, mimi nimekukumbusha, umeelewa? Nimekukumbusha kwamba usifanye hicho kitu. Kama unakwenda make sure unatumia kinga, huyo mtu ambaye unaenda kushiriki naye asipate. Kwa hiyo tofauti na hapo, usipofanya, siku ya mwisho utakuwa na hukumu ya Mungu, kwa sababu unajua Mungu yuko vipi.
Mungu yupo katika namna ya fanya kitu ukiwa hukijui. Yaani fanya dhambi ukiwa sometime hujui. Lakini ukishajua wewe unayo, unaijua sasa hii ni dhambi na nazidi kuifanya. Alafu utegemee siku nije niombe msamaha wakati ulikuja unajua kipindi fulani hivi mimi nilijua hiki kitu ni dhambi na nikakumbuka pale Mungu anasema hivi na hivi, afu ukafanya. Mungu atakusamehe. Mungu ni mkuu, anasamehe, lakini kuna namna ya ambayo Mungu anaweza akakusamehe pia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo jitengenezee ufalme mzuri kwa ajili ya siku ya mwisho, kwa sababu hata sasa hivi wewe umeathirika na ukimwi, wewe umeathirika na nini na nini na nini, lakini ufalme wa Mungu utauona.
Amina.
Ugonjwa upo kwenye mwili huu tulionayo sisi hapa, na haya tunayaacha hapa duniani.
Amina.
Ukifa zinakuwa ni roho. Roho ni vitu vingine kabisa, vinakuwa visafi, umeelewa? Hazina magonjwa, hazina nini. Kwa hiyo siku ya mwisho watakaoona ufalme wa Mungu, watakao kwenda peponi, umeelewa, ni wale ambao watakuwa wako vizuri. Mambo magonjwa magonjwa nini inabaki kwenye miili, tukishakufa miili inabaki huku, roho ndo zinaondoka. Kwa hiyo hata wewe huku duniani uteseke vipi, uwe na magonjwa vipi, lakini bado una possibility kubwa ya kuja kuona ufalme wa Mungu, wa kuja kuona, kuja kuiona pepo na kuishi maisha mazuri ya milele siku ya mwisho. Kwa hiyo achana na vitu fulani vya dhambi, hata kama wewe tayari unajua umeshajipata. Acha sifa mbaya na mimi mwaka wengine nakuaga nasemaga sifi peke yangu na mimi naondoka na watu. Kulikuwa kuna huo msemo wa kijinga ulikuwa huko zamani. Kwa hiyo acha hayo mambo.
Kwa hiyo mimi hapa katika mimi huwa kupita kwangu unakuta ndio mpaka nikafikia hatua nachukua ndio hiyo kadi, naamua tu kuzurura, naenda huku, naingia kwenye maofisi, naonyesha kadi, naomba, wapo atakayenipa hela vidogo hivyo, nimepata hela ya kula, naambia sijala, sijanywa chai, unaona.
Unaomba nini? Okay.
Maana kazi nimeshazunguka na kadi, naamua kubeba kadi, natembea nayo, naamua kuongea na yule hata fomeni pale, namuonyesha kadi, unaona.
Yeah.
Unaona pala kusumbua, unaona.
Hamna shida, ilikuwa imeteleza tu kidogo.
Kwa hiyo naamua kutembea na kadi, namuonyesha fomeni, namwambia unaona, naomba unisaidie bro, na mimi natumia na namuonyesha kadi, namuonyesha na nini, namuonyesha kadi, namuonyesha na dawa, lakini wapi, anaambia wewe si hivyo, si umefoji wewe una ukimwi.
Yeah. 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 Yeah.
Naambia mimi sina nini, mimi sina ukimwi, bali mimi naishi na maambukizi ya virusi ya ukimwi. Si ndio huo ukimwi?
Yeah.
Sasa ukimwi na sawa. Sasa umekaa tu unafoji, unasema eti una ukimwi, una ukimwi wapi? Unaona? Na naamua tena, hebu toka hapa tu, utapeli wako, nenda huko, toka hapa.
Yeah.
Na mimi naamua kuondoka. Sasa nikiondoka ile sina, naamua kwenda tu labda ofisini hapo, na unaambia bwana, mimi sijala, naomba unisaidie.
Yeah.
Ndio unakuta ndio huyo mtu anayeguswa ananipa. Mwingine anayejua kutapeli ananiambia sina, unaona? Naondoka.
Yeah.
Sasa kuna siku nilienda nani hospitali moja hivi, si nitaje hiyo hospitali, utaniambia mwenyewe.
Yeah.
Katika kwenda kuomba huko huko na huko, nikajua hiyo hospitali si watanisaidia wakiona ile kadi nini, unaona. Nikaona ile simu, kuna simu tu ya button tu nikaiona hapo iko ovyo. Niliipitia kweli, niliipitia nijifunza uwizi.
Ehe.
Unajua hizi changamoto kweli hapo, unajua ndugu mtangazaji, unajua hizi kumbe hizi changamoto unaweza ukakuta kumbe wengine wanaiba sio kwa kusudia, unaamini?
Yeah. Yeah, yeah. Najua kabisa.
Na wengine wanaiba ni kwa makundi, unaona? Wengine wanaiba ni kutokana na hali yenyewe.
Yeah.
Ndio mimi nijikuta tu tayari nishaanza kwa kibaka, nikiona hivi naipitia naiba, nakuja kuiuza tu hapo, mimi nakuwa vizuri, niko tajiri. Nikishaiba nakuja nanunua unga, mchele, sukari, unaona tajiri hapo.
Yeah.
Sasa nasema hapa na enjoy, unaona. Kumbe pale naishi kwa uwizi, unaona. Hivi sikuiba ile kitu umechukua kiko hapo, ile si ndio hapa nimechukua tu hapa, si ndio kibaka huo?
Yeah.
Au tunahitaji kibaka au kuapuaje?
Ni mwizi kibaka sawa, kwa sababu umechukua kitu ambacho ni cha mtu.
Ni kibaka. Yani kiko hapa umezubaa tu hapa nikaiba.
Yeah.
Ndio kwa hiyo mimi nilikuwa hiyo kibaka nauza. Baadaye nikaona mbona nazidi kujiongezea laana huku, nina laana hizi, laana hizi nakula vitu, huyu mtu anayechukua kwa nini anakuja kuniona na anakuja kulia huko, anapolia huko mimi nitaendelea kweli mazuri?
Yeah.
Si nitabaki tu nitaendelea kuteseka, unaona. Nikaachana na hilo swala. Kuachana naenda tu hivyo, nikipata atakayenipa ndio hivyo tayari, atakayeninyima ndio hivyo, unaona. Nikaja Nikaamua kuanzisha tena, nikaanzisha NGO yangu mimi ya mwenyewe. Sina msaidizi wala nini. Naingia hospitalini. Wale watu wanasubiri kwenda kuona wagonjwa. Ndio mimi nakaa naanza kuhamasisha. Baada ya kwenda kusoma, nikajua kusoma hii mambo ya nini, nikaja na mimi nikawa naenda naingia huko. Naenda nawahamasisha, watu wanakubali. Wapo wanakubali, wako wanakataa. Nikamwambia nyinyi mnakataa. Mnakataa, maana mimi siji kutapeli, maana niko humo serikalini. Madaktari wanapita hapo, mnawasikia wanasema, Adolf, wape semina, wape hivyo hivyo, unaona? Watu katika kuwapa kweli wengine wamekubali, wengine wanaenda kupima, wengine wananipigia simu wananiambia bwana, kweli mimi nilipima nikajikuta ninayo, nikamwambia naomba anza mara moja. Mwingine anakuambia timu ndugu yangu hataki kumeza, mara ameze mara aache. Na wapa somo wanakuta nampa ushuhudia namuelezea. Wanakuta wapo mpaka leo sasa wanameza vizuri tu, wanaendelea vizuri.
Wow.
Si wasichana wala sio kiume. Chunguza vizuri. Unakuta ukifuatilia unakuta walioathirika wengi kuanzia age yao hapa ngapi? 14 hapo kuendelea 15 mpaka 20 huko 20. Unaona? Alafu ndo wanakuja mpaka unasogea huko 30 30.
Okay.
Wengi. Na wengi ni wanafunzi.
Sawa sawa.
Kuanzia primary mpaka chuo. Hata sekondari. Wengi ndio wameathirika.
Okay.
So unakuta mimi ndo naingia nawapa, naingia mpaka mashuleni nawapa. Sasa unakuta mtu unamwambia anakuambia wewe muongo wewe uko jinsi ulivyo. Naambia nyinyi mnataka mpaka muone mtu kembamba. Kama nilivyokuwa zamani ndio nani na sasa unajua nilivyokuwa nakuja huku safari imechelewa, ningekuonyesha hicho kitambulisho. Kuna picha zangu nilivyokuwa naumwa, hicho kitambulisho na ya sasa. Ndio watu hapo ndio naonyesha, unaona hapa. Hii kweli hapa yuko tofauti. Hebu tuone majina, wanaona majina sawa. Kile cha uraia na cha kupigia kura. Wanaona viko viwili tofauti. Unaona ndio watu wanakubali, wanaamini. Unaona?
Yeah.
Naambia nendeni mkapime, na ukikuta unao, ukijikubali, unakuta nawaambia faida. Faida ya kwanza, ukiwa na meza kwa usahihi unakula vizuri, kula chakula cha nafaka wanga, sio eti tunakula chips unajiona yeye sijui na vikuku vyenu hivi vya kisasa hivi. Unajiona umenani sijui peanut butter sijui nini. Na kalimati, hapana. Tule chakula cha wanga, tule ugali labda wa dona, tule ugali labda wa udaga. Yani unaposema udaga, dona. Udaga ni muogo huko kanda ziwa ndo wanaita udaga.
Yeah.
Muogo, kula mtama. Tena ukichanganya muogo na nani, muogo na mahindi, dona, yani dona na muogo. Unakuwa na nguvu mpaka na mtama ukiweka unakuwa uko, yani uko strong. Kula na mboga hata kama una mboga ya mchuzi, mboga ya majani iwe pembeni, mboga ya majani usihangaike kuweka sijui nyanya nini, hata yenyewe ukichemsha tu na kitunguu tayari. Unaona? Kuwa na matunda yako pembeni. Yaani matunda kula, kwa mfano kama chungwa kula mpaka na yale, kama mimi umeniona hapa nimekula chungwa, nakula mpaka na mbegu.
Mbegu.
Mbegu, yaani ile ni kitu kizuri sana.
Mbegu ina faida?
Sana.
Ina faida gani?
Unatafuna mpaka na mbegu, ile ndio vitamini yenyewe.
Mbegu si chungu ile.
Ndio hivyo hivyo, si una mix humo humo unakula. Inaita pale kuna nani, unapata pale vitamini C. C.
Yeah.
Unapata kula. Ukila tango.
Yeah.
Tango kula usimenye, hata unapounga kwenye mboga. Ile ni karoti. Kula hivyo hivyo.
Yeah.
Ni nzuri sana. Ukila tango usihangaike kumenya, kula hivyo hivyo na tango.
Yeah. Yeah.
Ukila tikiti maji amna kutupa pale mbegu wala ganda. Mimi nakula hivyo hivyo, unakula paka na ile ganda lake.
La nje lile.
Ukishaliosha, ukishaosha vizuri unakula tu vizuri, unakuwa uko nomo. Hiyo tunapokula sio kwa watu wenye pungufu. Wote tu kwa kawaida, hata na wewe ambao uko vizuri. No, mimi naweza kusema na wewe kumbe hata wewe nawe labda umeathirika hata hujijui.
Huyo unazungumza na Mimi niko vizuri,
wewe. wewe na watazamaji.
Labda wewe.
Nina ndoto. Ili kufikia sina budi kufanya bidii. Asubuhi inakaribia.
Yo, it's me once again, don't pretend, tell a friend that it's him, the light-skinned Dominican. Let's Different and your caboose when it's loose then LG, my style original, keeping the flow, never spitting the same syllable.
Juhudi, harufu yake inanipa matumaini. Asante kwa kunipa nguvu.
Far from a miracle.
Leo ndoto yangu imetimia. Azam Energy Drink, pick me up.